Na mtazamaji, wakufunzi nchini wana sababu ya kutabasamu baada ya muungano wa wanahabari wa michezo nchini SJAK na kampuni ya Startimes kuzindua mpango wa kuwazawadia makocha. SJAK na Startimes wataungana kuteua kocha bora wa mwezi ambapo tuzo hiyo itaambatana na shilingi 100,000 pamoja na runinga ya inchi 55. Wakufunzi wamekuwa wakiachwa nje kwenye tuzo hizo za mwezi licha ya juhudi zao za kuwafanikisha wachezaji. SJAK watateua mshindi huku Startimes wakimzawadia. Mkataba huo wa mwaka mmoja unagharimu zaidi ya shilingi milioni 10 ikiwa ni mara ya pili kwa SJAK na Startimes kuungana ili kukuza wachezaji humu nchini.
He's out of the frame.
Okay. Well, it is our hope that through this initiative, trainers will find motivation in our recognition to not only recognize the excellence in team and leadership through this initiative.
We have not, as Kenyans, been recognizing coaches, and we don't really take them seriously. It is funny that whenever an athlete wins, we celebrate the athletes and forget the coach.